Na miezi michache tu baada ya kukosa nafasi katika michezo ya vyuo vya sekondari dhidi ya wapinzani wao wa shule ya kinadada ya Moi Kamusinga na mabingwa wa taifa kutoka shule ya vijana ya Musingu, shule ya upili ya Aboloi imeendeleza mazoezi wanapojiandaa kwa mashindano ya muhula ujao. Mabingwa wa mpira wa mkono kaunti ya Busia ambao wameshikilia taji hilo kwa miaka 5 mfululizo sasa wanalenga ubingwa wa taifa na taji la kimataifa la Afrika Mashariki.
Shule ya upili ya Aboloi imeongeza bidii katika maandalizi ya mashindano ya mpira wa mkono wa msimu ujao, wakiwa na nia ya kufanikiwa katika michuano ya kitaifa baada ya kutawala mashindano hayo kaunti ya Busia. Timu hiyo inayoongozwa na kocha David Onyeiti inachochewa na hamu kubwa ya kulinyakua taji la kitaifa na taji la Afrika Mashariki.
Tukiwa wasichana wa Aboloi tuna train hard tukijua next year tunafika nationals na tukijua tutatoka nje ya Kenya tuende kwa level nyingine. Tumejitahidi kwa kutrain, tumejituma na kila mtu anajituma kwa training yake.
To the region, we have a main biggest challenge of beating Moi Girls Kamusinga, and I want to promise we are working very hard to make sure that come next year we will beat them. Team to date, we are the county champions, and I want to appreciate myself and my team plus the coach for working hard to making sure that we are always number one. We should bring the resources to us.
Onyeiti ameeleza kuvunjika moyo kwani wengi wanariadha wao bora wamepata nafasi katika timu kubwa na hivyo kuashiria upungufu wa maarifa na nguvu katika kikosi kilichosalia.
My players are not only good in the field, I have managed to send some of them to the next level of education. We have played to the regional finals, I think for 3 consecutive years. That's where we have always been losing because of some technical problem. Another challenge is we usually lose some of our players on the way due to poaching by our rival in schools. We actually have challenges with our students who come from poor background.
Ili kupiku changamoto hizi na kupandisha timu hadi ngazi nyingine, kocha ametoa wito kwa wataalamu wa michezo nchini kote kuisaidia shule ya upili ya Aboloi kwa kutoa vifaa na rasilimali zinazohitajika. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.